Kwa siku ya pili Jumanne hii, kesi ya ubakaji ambayo inawakabili askari wa JWTZ Clinton Damas, askari magereza Praygod Mushi na Lord Lema na Nixon Jackson imeendelea katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Dodoma, ambapo inasikilizwa na hakimu Zabibu Mpangule. Na usikilizaji wenyewe ulianza mchana na ukaenda mpaka muda fulani hivi, session ikawa imesitishwa kwa muda kwa ajili ya watuhumiwa kwenda kula, na ilitarajiwa kwamba ingeendelea saa 1:30, lakini hata hivyo baada ya kumaliza kula haikuwezekana tena kurejea, wakawa wamerejeshwa mahabusu, ambapo inaendelea kusikilizwa tena kuanzia saa 4 asubuhi Jumatano hii na itakwenda mpaka Ijumaa. Hawa jamaa watuhumiwa wanatetewa na mawakili wanne ambao ni pamoja na Godfrey Wasonga, Sadiki Omari, Bonventura Njeru na Meshak Ngamando. Sasa Meshak Ngamando alizungumza na waandishi wa habari hiyo jioni na akawa amesema kwamba serikali imepeleka mashahidi watano, lakini kutokana na muda amesikilizwa shahidi mmoja peke yake. Ngamando amesema kwamba katika kesi hiyo haki itatendeka na vile vile sio kutendeka tu, itaonekana ikitendeka. Ni kesi ambayo imetengeneza tension kubwa sana hata pale mahakamani, watu ni wengi wakitaka kuwashuhudia hawa. Waandishi wa habari wamepiga kambi pale kuhakikisha kwamba wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea, na ndio hivyo, ni mpaka Ijumaa kesi hii inaendelea kusikilizwa.
Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kusomwa kwa hoja za awali, lakini lilikuwa limepangwa pia kwa ajili ya kuendelea, ambapo hoja za awali zilisomwa na upande wa jamhuri walikuwa wana mashahidi watano kwa leo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tulianza muda mbaya ambao ilikuwa ni saa 8 mchana, na kama mnavyoona kesi yenyewe ikiwa na watuhumiwa wanne, tangia tumeanza kusoma hoja za awali, kwa hiyo tulichukua muda mrefu kidogo. Ndipo tukaanza, tulipomaliza katika hoja za awali kusoma, tukaanza katika hatua ya usikilizwaji, ambapo tulibahatika kuendelea na shahidi mmoja kumsikiliza, ambao shahidi huyu hatujafikia mwafaka wa kumaliza, yani kwanza kufikia hatua ya sisi mawakili wa utetezi kumuuliza maswali. Kwa hiyo kulingana na muda na wenzetu upande wa magereza kuona kwamba muda umeshaenda, ndipo tulipokuja na hoja ya kuahirisha shauri hili mpaka kesho ili kuendelea na shahidi wa kwanza wa kesi hii. Kwa ujumla kesi inasikilizwa vizuri na hakuna upande wote ambao unasema kwamba ndani ya kesi kuna shida, na proceedings na imani kwamba mheshimiwa hakimu anazichukua kwa usahihi. Kwa hiyo sisi wananchi na nyie ndugu waandishi wa habari, na imani tuwe na utulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka, sio tu kutendeka bali itaonekana pia imetendeka. Criminal case number 23476 ya mwaka 2024. Kesho kesi hii inatarajiwa kuanza saa 4 asubuhi.
CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.